Alipokuwa akinifunulia hiki kitabu, alinifunulia vitu vya ajabu sana ambavyo tusipovijua kwa nyakati hizi itakuwa ngumu sana kuelewa maana ya kutubu. Kwa hiyo tutakuwa tunamwendea Mungu kwa kulia, lakini si kwa kutubu. Ninasema hivi, unaweza ukatubu kwa kulia na Mungu asielewe unacholia, ijapokuwa wewe unatubu. Na unaweza ukatubu kwa kuomba, na unaweza ukatubu kwa kurudi. Kwa hiyo lazima tujue Mungu anatafuta toba ya namna gani, kwa sababu kama ni toba watu wanatubu, lakini kila tukitubu ndipo ni kana kwamba tulienda kuchochea hasira yake, halafu mambo ambayo yamekusudiwa kutokea tunayaona yanazidi kutokea, na mengine yamewafanya watu kuwa na maswali mengi sana, kwamba kama ni kuomba wanaomba, kama ni kutubu tunatubu, lakini kadiri tunavyozidi kusogea kutubu ndivyo mabaya yanavyozidi kutokea. Kwa hiyo lazima tujue lengo la Mungu lililofunuliwa kwenye hiki kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Kwa hiyo kama tutajua lengo la Mungu la kufunuliwa mahali hapa, ndipo tutakapojua maana ya kutubu. Je, ni kutubu kwa namna gani? Tunatubu kwa kulia au tunatubu kwa kurudi au tunatubu kwa kunyamaza? Kwa lazima tujue anachotafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninakushukuru wewe ambaye unaendelea kufuatilia kipindi hiki. Unaendelea kufuatilia kipindi hiki ambacho Mungu katika nyakati hizi yamempendeza kuliachilia neno. Maandiko yanasema siri ambazo, mambo ambayo tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu hayakuwahi kufunuliwa, nyakati hizi Mungu ameyafunua ili yaweze kuthibitika ndani ya wanadamu ulimwenguni, ili hukumu yake iweze kuwa ya haki. Haleluya! Kwa hiyo nakualika wewe ambaye unaendelea kufuatilia, si tu kufuatilia, bali uelewe makusudi yaliyoko ndani ya neno ambalo Mungu analiachilia nyakati hizi ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna mambo ambayo Mungu ameyaruhusu tuyasikie, na mambo hayo ambayo Bwana Mungu ameyaruhusu tuyasikie ni kwa ajili ya kanisa lake na kwa ajili ya ulimwengu mzima. Haleluya. Leo ili watu wajue Mungu anataka nini, ni lazima watu wajue kwa nini Mungu aliumba mwanadamu. Nasema hivi, wengi sana tunatamani kutubu au kuomba, lakini hatujui kuomba. Kwa nini? Kwa sababu hatujajua lengo la Mungu kuumba. Kwa sababu toba au kutubu kuko Mwanzo au kuko kwenye Mwanzo sura ya kwanza. Mimi leo nataka nikuonyeshe mahali ambapo Roho Mtakatifu amekuwa akinifundisha na kufunua makusudi ya Mungu.
Kwa nini Mungu wakati anaumba bustani ya Edeni aliumba mti wa uzima kisha akaumba mti wa mauti ndani ya eneo moja? Lakini mwanadamu alipoasi hakupewa nafasi ya kula tunda la uzima. Lengo la Mungu kuumba mti wa uzima akauweka ndani ya Edeni lilikuwa ni nini? Ikiwa aliyekengeuka akiwa ndani ya Edeni hakupewa nafasi kulila hilo tunda la mti wa uzima aweze kuishi. Biblia inasema Mungu akasema mtu huyu asije akanyoosha mkono wake akatwaa tunda la mti wa uzima akala akaishi milele akawa kama sisi. Lengo la Mungu lilikuwa ni nini? Kwa sababu tukijua hapo ndipo tutakapojua kwa nini Mungu kwa nyakati hizi anasema tubuni, tubuni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaposema tubuni, maana yake kuna kitu anakitafuta kutoka kwenye Mwanzo sura ya kwanza. Ngoja tusome maandiko. Mambo ambayo yanafunuliwa ulimwenguni Mungu alikwisha kuyasema kabla ya wanadamu kuwepo, kwamba kwa nyakati hizi yatathibitika. Yesu akiwa duniani aliyasema akisema, nyakati za mwisho za ujio wake mambo magumu sana yatatokea. Naye akasema hivi, hayo ndiyo yatakuwa mwanzo wa utungu. Maana yake mwanzo wa uchungu, mwanzo wa uchungu. Kwa hiyo uchungu hauwezi ukaja bila sababu itakayosababisha huo uchungu uje. Kwa hiyo sasa kuna mambo ambayo yataanza kufunuliwa mbinguni ili duniani yaweze kuthibitishwa, ili uchungu uweze kuja. Kwa hiyo leo tunapoona uchungu unaanza kufunuliwa duniani, lengo la Mungu ni watu waweze kumrudia Mungu, waweze kutubu. Kama wataweza kutubu, maana yake ule uchungu utaondolewa maumivu yake. Uchungu utakuweko, lakini hautakuwa na maumivu. Watu wajaelewa. Kuna uchungu wenye maumivu na kuna uchungu usiokuwa na maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, kuna uchungu wenye maumivu na kuna uchungu unategemea ule uchungu umelenga kwa kitu gani ili uwe na maumivu. Ngoja tupaache hapo, sio mahali pangu kwa leo. Ngoja nisome haya maneno. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mstari wa 4, Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Halafu ule mstari wa 14, Biblia inasema hivi, Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Mstari wa 15, tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Mungu akaweka katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi, na kutawala mchana na usiku, na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Sasa ukiendelea mstari wa 19 unaweza ukaelewa kilichoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Unisikilize, kuna mambo ambayo dunia inapaswa kuyasikia, yalifichwa na Mungu tangu nyakati za kale, akayangoja yafunuliwe katika nyakati hizi za siku za mwisho. Lengo wanadamu waweze kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Leo na Roho Mtakatifu alipokuwa akinifunulia hiki kitabu, alinifunulia vitu vya ajabu sana ambavyo tusipovijua kwa nyakati hizi itakuwa ngumu sana kuelewa maana ya kutubu. Kwa hiyo tutakuwa tunamwendea Mungu kwa kulia, lakini si kwa kutubu. Ninasema hivi, unaweza ukatubu kwa kulia na Mungu asielewe unacholia, ijapokuwa wewe unatubu. Na unaweza ukatubu kwa kuomba, na unaweza ukatubu kwa kurudi. Kwa hiyo lazima tujue Mungu anatafuta toba ya namna gani, kwa sababu kama ni toba watu wanatubu, lakini kila tukitubu ndipo ni kana kwamba tulienda kuchochea hasira yake, halafu mambo ambayo yamekusudiwa kutokea tunayaona yanazidi kutokea, na mengine yamewafanya watu kuwa na maswali mengi sana, kwamba kama ni kuomba wanaomba, kama ni kutubu tunatubu, lakini kadiri tunavyozidi kusogea kutubu ndivyo mabaya yanavyozidi kutokea. Kwa hiyo lazima tujue lengo la Mungu lililofunuliwa kwenye hiki kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Kwa hiyo kama tutajua lengo la Mungu la kufunuliwa mahali hapa, ndipo tutakapojua maana ya kutubu. Je, ni kutubu kwa namna gani? Tunatubu kwa kulia au tunatubu kwa kurudi au tunatubu kwa kunyamaza? Kwa lazima tujue anachotafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kilichofunuliwa hapa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo kinafunua utendaji wa Mungu alivyoanza kufanya. Nasema hivi, kuna vitu hapa nataka nikuonyeshe ambavyo vitakupa nafasi ya kuelewa maana ya kurudi. Mungu anataka watu warudi ndipo watubu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, Mungu anatafuta watu warudi kwanza, halafu ndipo watubu. Wengi sana wanauliza tutubuje? Wengi sana. Sasa Mungu anachotafuta kwa wakati huu ni wanadamu kurudi. Wakisharudi ndipo watubu. Wengi sana tunatubu kabla hatujarudi. Haleluya.
Kuna mfano mmoja kwenye Biblia Yesu aliutoa, akasema mwana mpotevu alihitaji vitu kwa baba yake, naye akagawiwa, akaenda nchi ya mbali, akatapanya vile vitu kwa anasa. Vilipoisha, alienda kujishibisha kwa maganda ya nguruwe kwa mtu katika nchi hiyo ambayo yeye aliiendea. Kwa hiyo baada ya kuweza kukaa katika yale mazingira magumu, ndipo moyoni mwake alisema, nyumbani mwa baba yangu wanakula na kunywa, kuna wajakazi wengi sana, wanakula na kunywa, wanasaza, wanatupa vitu, lakini mimi ninajilisha kwa maganda ya nguruwe. Basi nitamwambia nitaondoka hapa niende nyumbani kwa baba yangu, kisha nimwambie nimekosa, halafu atakaponipokea nimwambie niweke kuwa mtumwa kama wale. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani Yesu alikuwa anakitafuta kwenye hilo eneo? Alikuwa anaonyesha yule mwana alipoona mazingira aliyokuwa anakaa yamemkataa, kitu cha kwanza moyoni mwake hakuanza kutubu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa mbali na baba. Alichokitafuta kwenye moyo wake ni kurudi kwanza nyumbani. Akisharudi ndipo amwambie baba yake nimekosa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu alichokuwa anafundisha kwenye huo mfano ni kulionyesha kanisa lake kabla halijatubu linapaswa kurudi kwanza, lakini kabla halijarudi lazima lijue wapi lilipo na Mungu lengo la kutengeneza mwanzo wa mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo Biblia inaposema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, maana yake kulikuwa na mwanzoko ambako panaonyesha baada ya kuumbwa mbingu na nchi palifunikwa maji, Mungu akatulia. Kwa hiyo anapokuja kuandika kitabu anatufunulia ukomo wa ufahamu jinsi tulivyoingia kwenye anguko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo unapaswa unisikilize vizuri, maana ninakokwenda ni kupana. Biblia inasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, alafu alipomaliza giza likafunika nchi. Siku anathibitisha, angalia, siku anathibitisha uumbaji, alisema hapo mwanzo. Sisi wanadamu tunajua hivi, siku Mungu anaanza kufunua nuru ndipo aliumba. Siku anathibitisha nuru, alikuwa anafunua uumbaji uliowahi kutokea. Haleluya. Okay, ngoja nikuache hapo. Ngoja nirudi kwenye mstari wa 4 na mstari wa 14 mpaka mstari wa 18. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 10, mstari wa 4 anasema hivi, Mungu, ule mstari wa 3 anasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku. Unaweza ukaelewa kilichofuatia. Sasa unisikilize. Wakati Roho Mtakatifu ananifundisha hili eneo, aliniambia hivi, watu wangu ili Wajue kutubu, ni lazima wajue waliangukia wapi na walitengenezewa wapi, ili waparudie hapo. Narudia tena, Roho Mtakatifu anaitaka dunia leo, watu walioko duniani waweze kutubu. Majanga yanayofunuliwa duniani ni kuthibitishwa kwa neno ambalo liliwahi kutamkwa kabla sisi hatujaweko, kabla ya hii karne ya 21. Kwa hiyo Mungu anayathibitisha aliyowahi kuyasema. Mungu anapofunua anataka watu waweze kujua walitokea wapi na wanapaswa kurudi wapi. Sasa cheki Biblia inavyosema. Ule mstari wa 4 na wa 3 ule mstari wa 3 na wa 4 unasema hivi, Mungu akasema iwe nuru. Sasa cheki ile nuru inayosema kwenye mstari wa 3 na wa 4 ni nuru ambayo haionyeshi ilimulika wapi na ina kazi gani. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema hivi, ngoja nirudie, twende tu taratibu. Ule mstari wa 3 na wa 4 kuna nuru inatambulishwa. Halafu mstari wa 14 kuna nuru inayotambulishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 3 unatambulisha nuru iliyobebwa na Roho isiyokuwa na kikomo. Halafu mstari wa 14 kuna nuru inayotambulishwa iliyofunuliwa na jua, halafu ina kikomo. Haleluya. Ngoja tusome hapa. Ngoja tusome hapa. Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili. Ule mstari wa 8 unasema hivi: Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3. Ule mstari wa 22 unasema, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama sisi, kama mmoja wetu, kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyoosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Sasa unisikilize. Mungu akapanda mti wa uzima ndani ya Edeni na mti wa mauti. Kwa vyote vilipandwa kwa wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ilipoingia mauti, huyu mtu akadhibitiwa kula dawa ili apone. Unisikilize vizuri, ninakokwenda ni kupana, kwa sababu nimesema hivi, wakati huu Mungu anataka wanadamu tuweze kurudi, ndipo tutubu. Wengi sana wanatubu bila kurudi. Kwa hiyo ili urudi ni lazima ujue ulipotokea, na ukijua ulipotokea ni lazima ujue Yesu alikuja duniani kwa lengo lipi.
Kwa lengo lipi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama Yesu alikuja kwa lengo la dhambi pekee, watu wameshaokoka. Kuna watu wamemwamini Yesu na wanaomba na wanafunga na wanahubiri. Angalia, wameokoka kabisa kabisa, lakini kama kanisa bado liko duniani waliookoka, tunahitaji kujua zaidi kwa nini Mungu anatangaza kupiga nchi zetu na amezikasirikia na anafunua mambo magumu sana, na huku tayari Yesu sisi tulishakwisha kumfuata yule Yesu wa msalaba, na Roho Mtakatifu tunaye makanisani. Kufunga tunafunga, kama ni kuomba tunaomba, kama ni neno tunalifuata, kama ni kuhubiriwa ni uaminifu sana. Kwa hiyo kila ambacho Biblia na Roho Mtakatifu anaelekeza tunakifuata. Kila ambacho tunahitaji kujua zaidi ya hapa, kwa nini Mungu kwa nyakati hizi amekasirikia nchi zetu, ametangaza kupiga na uchungu uweze kuingia. Kwa hiyo tunahitaji kujua ambacho kimekusudiwa kufunuliwa. Kwa hiyo lengo la kufunuliwa neno hili ni mwanadamu apate kujielewa alitoka wapi na anapaswa kuwa wapi, na lengo la Yesu si tu la kufa kwa ajili ya dhambi, kilichomleta duniani ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, nimekwambia hivi, uliumbwa mti wa uzima, halafu ukaumbwa mti wa mauti. Cheki, ulipoumbwa mti wa uzima, lengo ili atakapokula mti wa mauti aweze kula mti wa uzima ili aishi. Kwa hiyo Mungu alimweka ndani ya Edeni huyu mtu aweze kuishi. Ndiyo maana akaonywa siku atakapokula atakufa. Lakini cheki, siku alipokula akafukuzwa na ule mti ukawekewa ulinzi ili asije akanyosha mkono akawala akaishi. Kwa hiyo lengo la Mungu lilikuwa ni lipi? Kuweka mti wa uzima ndani, halafu huyu mtu asiufuate na kula. Nataka kukuonyesha haya mambo ili uweze kuelewa tunapomrudia Mungu tunamrudiaje. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, Mungu alimuumba mwanadamu si kwa ajili ya kuwa duniani au si kwa ajili ya kuishi Edeni. Ninasema hivi, nimesema mambo ambayo hajawahi kufunuliwa katika karne ya 21 ndipo utakapoanza kuyasikia. Yamkini mawazo yako yanaweza yakakinzana. Roho Mtakatifu akusaidie. Ukiona mawazo yanainuka ndani yako, yatiishe ili usikilize sawasawa, ili uweze kurudi. Hapa Mungu analitafuta kanisa liweze kurudi. Ninarudia tena, mwanadamu hakuumbwa siku ya sita. Mwanadamu aliumbwa kabla ya siku ya sita. Haleluya! Lengo la Roho Mtakatifu kulileta hili neno ni ili tujue nia ya Mungu kumwachilia Yesu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena nasema, mwanadamu hakuumbwa siku ya sita akatokea. Mwanadamu aliumbwa kabla ya siku ya sita. Kwa hiyo siku ya sita alikuwa anathibitishwa ili iweje? Ndio nakokwenda sasa. Angalia Ufunuo sura 22, unaweza ukaelewa ninachokisema. Ufunuo sura 22. Ufunuo sura 22.
Ufunuo 22 ule mstari wa 6 unasema hivi: kisha akaniambia, maneno haya ni ya amani, ni amini na kweli, naye Bwana Mungu wa roho za manabii alimtuma malaika wake kuwaonyesha watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwa kwa upesi. Na tazama, naja upesi. Heri yeye ashikae maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mstari wa 8. Nami Yohana ndimi niliyesikia na kuyaona mambo hayo, na hapo nilipoyasikia na kuyaona, nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo. Naye akaniambia, angalia, usifanye hivyo. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu. Ule mstari wa 10, akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Mwenye kudhulumu na zidi kudhulumu, na mwenye uchafu na zidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kuwa haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Huko nje wako. Haleluya! Cheki kinachoonyeshwa. Ule mstari wa kwanza inasema, kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo, katikati ya njia kuu yake, na upande huu wa ule mto ulikuwapo mti wa uzima uzaao matunda aina 12, wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa, wala hapata kuwa na laana yeyote tena. Na kiti cha enzi cha Mungu cha Mwana Kondoo kitakuwamo ndani yake, na watumwa wake watamtumikia, nao watamuona uso wake, na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao. Wala hapakuwa na usiku tena, hapatakuwa na usiku tena wala mchana. Hawana haja ya taa wala ya nuru ya jua, kwa kuwa Bwana Mungu hutia nuru, nao watatawala hata milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia ule mstari wa 4, ule mstari, ile sura ya 4, Ufunuo sura ya 4 inasema hivi, ule mstari wa kwanza inasema, baada ya hayo naliona na tazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Na mara nilikuwa katika Roho, na tazama, kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yapisi na hakiki, na upinde wa mvua ulikuwa juu yake, juu ya kile kiti cha enzi, ukionekana mithili ya zumaridi. Na viti 24 vikiuzunguka kile kiti cha enzi, Na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe, na juu ya viti vyao na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu. Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na baragumu na ngurumo, na taa saba za moto zilikuwa zikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Mstari wa 6. Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwako wenye uhai wanne, wamejaa macho mbele na nyuma. Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama mwanadamu. Hawa wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mabawa sita pande zote, na ndani wamejawa na macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu mwenye enzi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja. Na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi cha utukufu na heshima na utukufu na heshima na shukurani, yeye aliye hai hata milele na milele. Sasa angalia mstari wa 10. Ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele, nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana wetu Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Sasa unisikilize vizuri, nimekusomea kuanzia mstari wa kwanza, lakini ule mstari wa 11 unaonyesha kitu cha ajabu sana. Unasema hivi: umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uwezo, kwa kuwa wewe ndiwe uliviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Sasa angalia, vilikuwako hivyo vitu, maana yake viliwahi kuumbwa vikaweko, halafu siku ya sita vikaumbwa tena ili visibitike. Sasa unisikilize, kama mwanadamu aliumbwa kabla ya dunia kuwepo, au kama mwanadamu hakuumbwa siku ya sita, kwa nini aliumbwa siku ya sita ili iweje? Watu watahojiana maswali sana, kwa sababu ni jambo jipya hili, ni jambo jipya duniani, mambo mapya ambayo Mungu ameyafunua. Nimesema hivi, kama mtatubu halafu hamrudi, maana yake hamjatubu. Mungu anachotaka tutubu, turudi kwanza ndipo tutubu. Angalia Methali 8 mstari ule wa 23 unasema hivi: nalitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijawako dunia, wakati havisipokuwako vilindi nalizaliwa, wakati visipokuwako chemichemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa.
Alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipozithibitisha mbingu nalikuwako, alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemichemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mipaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoiagiza misingi ya nchi. Ndipo ule mstari wa 10 na wa 29 unaelezea, unasema ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stati wa kazi. Sasa angalia, mimi nataka kuunganisha kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa 11 na kitabu cha Methali sura ya 8 mstari wa 24 na mstari 23 na 24 mpaka mstari wa 27, mstari ule wa 28, halafu Mwanzo sura ya kwanza. Hapa ndipo nataka kukuonyesha mambo yajayo, utayaelewa. Sasa angalia, wakati Roho Mtakatifu ananiambia kuhusu hili eneo, akaniambia hivi, mwanadamu kama aliumbwa halafu akaumbwa kwa mapenzi ya Mungu, aliumba viumbe vyote uliviumba kwa mapenzi yako, viliumbwa navyo vikaumbwa kwa mapenzi yako, vilikuwako vikaumbwa, halafu viliumbwa kabla ya dunia kuwepo. Sasa maana yake ni hii, kama mwanadamu aliumbwa akawepo, maana yake alikuweko kwenye wazo la Mungu. Okay, ngoja nirudi hapa. Kama Yesu alichinjwa kabla ya misingi kuwekwa, Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni hii, waliochinjiwa huyo Yesu walikuwepo. Haleluya. Kuna vitu nataka kukupeleka ili ujue kuomba, ujue kurudi, unarudi wapi. Nasema hivi, serikali ya Tanzania haiwezi ikajenga magara, haiwezi ikajenga machinjio ya kuchinjia kama wale wachinji wao hicho kichinjwacho ikiwa hawapo, haiwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo itajenga machinjio kwa sababu wachinjao wapo na wachinji wao kile kinachochinjwa kwenye hayo machinjio wapo. Tunaenda sawa sawa? Okay. Kwa hiyo kama Yesu alichinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, akachinjwa akamwaga damu yake, maana yake alichinjwa kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Kwa hiyo kama alichinjwa kwa ajili ya dhambi za wanadamu, Yesu Kristo hakuchinjiwa msalabani, alichinjiwa mbinguni kabla ya wanadamu hawajadhihirika katika mwili. Kwa hiyo kama Yesu alichinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, maana yake alichinjwa kwa sababu ya uasi wa wanadamu walioko duniani. Kwa hiyo kama Yesu hakuchinjwa baada ya misingi ya ulimwengu kuwekwa duniani, maana yake uasi ulitokea kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ndipo Yesu Kristo akatolewa ili achinjwe, kwa sababu walioasi wameasi kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Si umeanza kunielewa nakokwenda? Sasa angalia, kama waliasi kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, basi Mungu aliwadhihirisha ili wasiishi duniani. Nasema tena, nasema hivi, kwa sababu ule mti wa uzima ambao waliwekewa, ule mti wa uzima haukuwekwa ndani ya Edeni ili Adamu apate kuula, na sisi tuliokuwekwa ndani ya kiuno cha Adamu na Eva ili tupate kukila kuula huo mti. Mungu hakuuweka huo mti ili sisi wanadamu tuule ili weje. Aliuweka kama maandalizi ya kuja kuula baadaye turudi mbinguni.
Hujaelewa nachosema? Nasema hivi, ngoja nirudi hapa, ngoja nirudi kwenye Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 4, ule mstari wa 3 na wa 4 na mstari wa 14. Biblia inasema hivi, Mungu akasema iwe nuru. Ile nuru ya mstari wa 3 ilikuwa ni ya roho wa milele. Halafu nuru ya mstari wa 14 ilikuwa inatengenezwa na jua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kabla mwanadamu hajawekewa mti wa mauti, ili ujue haya ninayosema, angalia na Roho Mtakatifu akusaidie. Ni hiki: kwa nini Mungu alipotengeneza Edeni aliweka mti wa mauti ndani ya Edeni, ikiwa alitengeneza Edeni ya mwanadamu aishi milele? Ngoja nirudie, nasema hivi: ikiwa Mungu alitengeneza Edeni akamuumba mtu wake aliyemfanya kwa mfano wake, halafu akamtengenezea na mauti ndani yake, maana yake hakuwa na lengo akae Edeni. Maana yake moja, alikuwa anamtafutia mlango wa kumrudisha mbinguni alikokuwa kabla ya dunia kuumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Edeni lilikuwa ni eneo lenye mangojeo ya muda ili apate kuasi kwa ukamilifu, halafu arudishwe mbinguni kuula mti wa uzima ili aishi milele. Utajanielewa? Ngoja nifunue hii ufunuo. Mimi nakwambia hivi, kuna mambo ambayo haujawahi yasikia, sasa nayo yanafunuliwa katika kizazi hiki. Biblia inasema hivi, ule mstari wa 3, Ufunuo 22, wala hapata kuwa na laana yeyote tena, na kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo kitakuwamo ndani yake, na watumwa wake watamtumikia. Tunaenda sawa sawa? Sasa cheki ule mstari wa 6 unasema hivi, kisha akaniambia maneno haya ni amini na kweli, naye Bwana Mungu wa roho za manabii alimtuma malaika wake kuwaonyesha mtumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwa kwa upesi. Haleluya. Halafu angalia ule mstari wa kwanza unasema hivi, kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo, katikati ya njia kuu yake, na upande huu na upande huu na ule wa mto, ulikuwapo mti wa uzima uzaao matunda aina 12, wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa. Halafu ukienda sura ya pili Mwanzo mstari wa 8 na wa 9 inasema hivi, Mungu akachipusha mti wa uzima na mti wa mauti. Halafu sura ya 3 inaonyesha, inasema hivi, Mungu akasema, ule mstari wa 22, mtu huyu amekuwa kama mmoja wetu, kwa hiyo asije akanyoosha mkono wake akala matunda ya mti wa uzima akaishi milele. Mungu Baba, ninakushukuru kwa sababu umenipa neema hii ambayo imeachiliwa katika kizazi hiki ambacho maarifa yameongezeka. Na wewe Bwana katika Roho Mtakatifu unayaachilia maarifa kwa wale ambao wanataka kuijua kweli, halafu hiyo kweli iwaweke huru. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa kunipa muda na kipindi hiki ambacho umenipa neema mbele ya huyu mtumishi wako kusikia kila ambacho Bwana umekikusudia duniani. Unawatafuta watu wako wapate kurudi kwako, wakisha kurudi ndipo watubu njia zao. Mungu uliye hai, kwa neema hii ambayo umeiachilia, Bwana, ukanifundishe kwa uaminifu wa njia zako na kusudi lako, ili watu wako ambao wachunguzao maandiko na kutafiti ndani yake, ili wapate kupata uzima, wakifikiri ndani yake humo ndimo umeziwekeza siri, kwamba Mungu, hili neno ni fumbo. Tunamhitaji Roho Mtakatifu katika nyakati hizi ili kuyafunua mapenzi yako yaliyofungwa katika mafumbo ya siri zako. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninamwombea mtumishi wako huyu apate kupata kiu ya kufunuliwa lile kusudi lako katika nyakati hizi, ili ajue kukurudia, ajue kuomba, ajue na kutubu. Bwana Mungu, na mimi umenipa neema hii Baba, ninaomba mahali ambapo leo nimesimamia, ninaomba kesho nije nipaendeleze kwa Roho Mtakatifu, ili Bwana tuweze kujua lengo la nuru ya mstari wa 3 na wa 4 Mwanzo, na lengo la nuru ya mstari wa 14 sura ya kwanza Mwanzo. Bwana, ninaomba na kusudi la kuweka mti wa uzima ndani ya Edeni, huyu mwanadamu hakula, lakini tunauona mti wa uzima umewekwa baada ya kanisa kuondolewa duniani. Bwana, ninaomba makusudi ya moyo wako uliyoyaweka ndani ya moyo wa mwanadamu mpaka leo yapate kufunuliwa kizazi hiki, ili walioitwa kwa jina lako wapate kukurejea katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tufunulie na makusudi ya kumuumba mwanadamu kabla ya dunia kuumbwa. Utatufunulia na makusudi ya kwako ya kumtoa Yesu msalabani kabla hajaumbwa mwanadamu duniani. Utatufunulia na sababu ya mwanadamu kuwekwa Edeni halafu akaondolewa, Yesu akaja akamwambia utarudi mbinguni ukaishi milele. Bwana Mungu, utayafunua makusudi ambayo umeyadhihirisha kwa nyakati hizi ili kuzitaka nchi zilizoko duniani zipate kurejea katika jina la Yesu Kristo. Baba Yesu na Roho Mtakatifu, ninaomba kukomea hapa. Kesho unipe neema ya kusimama mbele zako kwa ajili ya watu wako, ili wapate kuelewa mafumbo na siri hizi ulizozifunua kwa dunia ya sasa, katika jina la Yesu Kristo, amen.